Kubwa zaidi kwanza ni kutaka kuwahabarisha Watanzania kwa ujumla kwamba Mafia Boxing imeandaa pambano kubwa kabisa litakalofanyika siku ya tarehe 10 Jumamosi katika ukumbi wa Magomeni Sokoni. Magomeni Sokoni. Tuna ukumbi ambao ni mkubwa kabisa, ambao uko juu kabisa kule. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumekwenda kuandaa pambano katika ukumbi huo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, Magomeni Sokoni. Mafia Boxing tuna vijana hawa kama mnavyoona, ni vijana ambao kutoka sehemu mbalimbali tumeweka hapa katika sehemu moja. Lengo na madhumuni pia kuwaondoa katika zile dhana tofauti. Vijana wengi leo tunajua jinsi gani wanavyoharibika kimaisha. Kila mtu anakuwa na mawazo yake, anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, lakini kuwaleta pamoja ni kwenye kuwasaidia, kuwatoa katika dhana na mawazo hayo pengine walikuwa nayo si mazuri, na kuwaleta katika dhana nzuri ili wao waweze kusaidika katika maisha yao kwa ujumla wake. Wako hapa katika nyumba moja, ni vijana ambao kila mtu ana tabia zake, lakini tuko hapa kama family. Kwa nini? Tuna mwalimu mzuri ambaye kawalea au anazidi kuwalea katika maadili mazuri. It's not easy to deal with different characters in the house. Kila mtu hapa ana tabia zake. Kwa hiyo kuweza kudhibiti zile tabia za watu wote hawa si kitu rahisi. Pongezi kubwa kabisa ziende kwa mwalimu wetu Mwalimu Hamisi Mwakinyo, tuko naye hapa na kila siku wanafanya mazoezi na vijana wako vizuri, hatuna shaka wa Tanzania. Siku ya Jumamosi tuna mapambano, tuna bouts 15. Katika bouts 15, bout 8 zitakuwa ni za kimataifa. Bout 8 zitakuwa za kimataifa. Tuna mapambano 15 katika siku hiyo. Kwa hiyo kabla ya siku hiyo, siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 4 asubuhi utakuwa na tukio zima la upimaji uzito pale Magomeni Sokoni. Watu wote wanakaribishwa pale, wafike, wahudhurie, waangalie vijana jinsi wanavyopima uzito kuelekea pambano kubwa la siku ya Jumamosi. Katika hayo mapambano 15, mapambano 8 tumesema ni ya kimataifa ambayo tuna baadhi ya washiriki hapa. Tunaye Lukman Kimoko ambaye huyu yeye atapigana na Havi kutoka Malawi, Havi Mkacha kutoka Malawi. Lakini pia tuna pambano la Ramadhani H Ramadhani ambaye yeye atapigana na Shimanga kutoka DRC Congo. Lakini tuna pambano la Kalolo Amiri ambaye yeye atapigana na Nkosi kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye atapigana na Joseph Akai kutoka Ghana. Tuna pambano la Salmin Kasim, nafikiri kaeleza hapa, anakwenda kurudisha heshima ambayo kidogo ilitetereka hapa juzi kati baada ya huyu bwana kumwangusha ndugu yetu. Kwa hiyo ameweka ahadi kwamba anakwenda kurudisha heshima kwa Watanzania, na hatuna shaka Mafia Boxing heshima Salmin Kasim atairudisha kwa Watanzania. Lakini pambano jingine, Saidi Chino, nafikiri wengi mnamjua matata yake huyu bwana. Said Chino yeye atapigana na Simpio kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Richard Mtangi ambaye yeye atapigana na Magambo Christopher. Lakini pia tuna pambano ambayo hili ni main card, Ibrahim Mafia atapambana na Pasitsak kutoka Thailand. Hii ndio main card yetu. Hatuna shaka kabisa kwa jinsi vijana walivyoandaliwa, hatuna shaka kwamba tutakuwa na ushindi wa kishindo katika siku hiyo. Tunawakaribisheni Watanzania wote bila kujali rangi, makabila wala itikadi, kila mmoja anakaribishwa, sababu Mafia Boxing ni ya Watanzania wote. Popote utakapokuwa tunakukaribisha. Tiketi zitaanza kupatikana siku ya Ijumaa pale pale Magomeni Sokoni. Viingilio VIP ni 20,000, the rest itakuwa ni 10,000. Narudia tena, viingilio VIP vitakuwa ni 20,000, viliobakia vyote viingilio vya chini ni shilingi 10,000. Karibuni sana Watanzania, tunawakaribisha bila kukosa. Tuje tuwahamasishe na tuwashangilie vijana wetu ili Tanzania irudi katika heshima yake. Asante.
Mimi naitwa Ali Zayumba, ni Assistant Director wa Mafia Boxing. Asanteni sana.
Sawa, mimi nina swali hapo kwa mkurugenzi. Kwanza nimefurahi kusikia viingilio viko hivyo, lakini pia imenitengenezea maswali. 20,000 ni VVIP, si ndio?
Yeah.
Regular ni shilingi 10,000.
10,000 kama
Kwa nini 20,000? Tukitizama list ya mabondia wanaenda kucheza ni mabondia wakubwa na sauti.
Wa Tanzania. Assalamu alaikum wa Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama mpaka siku hii ya press, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu Mafia Boxing Promotion kwa maandalizi ambayo wamenifanyia na mpaka sasa kuwa katika hali hii. Nachotaka kuambia tu mashabiki zangu, siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, kutakuwa na pambano la aina yake, na main card itakuwa ni mimi mwenyewe dhidi ya bondia kutoka Thailand, na wenzangu pia watacheza na bondia kutoka nchi tofauti tofauti, ikiwemo South Africa, ikiwemo Kenya, ikiwemo Malawi. Kwa hiyo pambano litakuwa ni la aina yake, na mimi mwenyewe naamini kuwa maandalizi tuliofanya ni makubwa sana.
Tunafahamu mabondia wa Thailand ni mabondia wagumu, hususan ukanda huu, wameshawahi kuja hapa nyumbani, wapo waliocheza na Ibra Prime Classic. Umejiandaje kucheza na mabondia ambao wenye asili ya ugumu hususan kutokea kule, maana nao wana mwili mdogo mdogo kama wewe?
Ndio. Unajua siku zote kwenye ngumi ni mazoezi. Kwa hiyo naamini vilivyokuwepo hapa Thailand huenda ikawa vya hapa vipo zaidi kuliko vya Thailand. Kwa hiyo maandalizi ya ngumi ni vifaa tu. Kwa hiyo mimi naamini tu ushindi upo, kila bondia ni mgumu tu, inatokea tu na maandalizi tu ambayo anaofanya kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi magumu ya kutosha.
Wewe ndio unabeba pambano halisi la Liwale. Kuna pressure yoyote kuelekea katika pambano kubwa ambalo lina jina kubwa zaidi?
Siku zote ili ufanye vizuri lazima kuwa na pressure. Huwezi ukawa huna pressure. Usipokuwa na pressure huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo pressure ya game ipo katika mchezo wowote, katika kitu chochote lazima pressure iwepo. Kwa hiyo pressure ya game ipo, na ili uweze kufanya vizuri lazima pressure iwepo.
Baadhi ya mabondia wanakutazama kama ndio top ambayo unakuja kuchukua falme zao ambazo wamezitengeneza. Kuna kuongezea ugumu wa namna yoyote kutoka kwa hao matop wako pale ambao wanaona huyu dogo mbona kama anataka kuchukua nafasi zetu hapa?
Hainiongezei ugumu kwa sababu unajua kila mtu ana jitihada zake, na jitihada zako ndo zitakapokuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi na jitihada zangu natarajia kufika sehemu fulani. Yeah.
Asalamu alaykum. Namshukuru Mungu kufika hapa kwa mazoezi niliyojiandaa, naenda kulipiza kisasi juu ya Albert Kimario. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na mazoezi, kwa maana juzi kashinda technique knockout dhidi ya mpinzani wake Abedi Zugo. Kwa hiyo ile heshima aliyoondoka nayo inabidi nirudishe. Kwa mimi hapa nakuja kuinua tena taifa langu la Tanzania zaidi ya Albert Kimario. Kwa hiyo Watanzania, naombeni support yenu, dua zenu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nimejiandaa sana pia kwa ajili ya kurudisha heshima. Kwa bro Abedi Zugo, usijisikie unyonge sana, wadogo zako tupo kwa ajili ya kurudisha heshima yako hapa Tanzania. Yeah.
Alipigwa na Ibra, lakini ameenda kumpiga Abedi Zugo tena pambano ambalo watu wengi walihisi Abedi Zugo ameonewa zaidi, yani amepigwa kipigo cha kama cha kejeli. Kwako huna hofu yoyote mpinzani wako, na ukimwangalia namna alivyoimarika alivyocheza dhidi ya Ibra na alivyocheza dhidi ya Abedi Zugo?
Kiufupi sina hofu, japokuwa mpinzani wangu ni mzuri na alionyesha kitu cha kitofauti sana siku zile. Yeah. Sina hofu kwa mazoezi niliyofanya, na shukrani zangu nizipeleke kwa kocha wangu, kocha Hamisi Mwakinyo, baba mlezi.
Namshukuru sana kwa maana kaniandaa dhidi yake. Kwa hiyo kila kitu anachonifundisha, ananifundisha ngumi za maangamizi. Kiingia mpige hivi, akitoka hivi mpige hivi. Kwa hiyo jinsi anavyoingia anapigwa, jinsi anavyotoka anapigwa. Yeye akitaka kukimbia nitamkimbiza, akitaka kupigana nitapigana, yani vyovyote vile. Yaani nimejiandaa zaidi yake.
Abedi baada ya kupigwa akasema alikuwa na injury ya bega. Kwako vipi? Utimamu wako kimwili ukoje? Nimemsikia kocha hapa tayari ameshamaliza jukumu lake. Utimamu wako wa kimwili kuelekea katika fight hii?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa maana niko sawa. Niko sawa, yani nikisema niko sawa, niko sawa. Yaani nusu chuma, nusu binadamu. Kwa maana kazi ipo siku hiyo. Tarehe 10 hiyo The One lazima aonekane. Mafia Boxing lazima tutoke number 1.
Kuna KO watu wategemee?
KO lazima. Kwa yani kwa jinsi nilivyojiandaa, afu isipotokea KO naweza nikalia mimi mwenyewe kwanza. Watu yani hata kama nikishinda naweza nikalia kwanza mimi mwenyewe kabla ya mashabiki kulia. Kwa hiyo lazima tuoneshe mchezo wa kiutofauti, mchezo ambao kila mtu ataupenda. Kwa hiyo lazima KO itokee.
Sawa, labda kwenye hapo kwenye kuonesha mchezo tofauti, kwenye kurejesha heshima na kumheshimisha brother wako ambaye alishapigwa kama ulivyosema. Tayari umeshaangalia madhaifu aliyokuwa nayo brother aliyopigwa, ili mradi na wewe isije kutokea kama hayo.
Ya, unajua bondia ukitaka kucheza naye lazima kuna vitu baadhi umwangalie na uangalie mechi zake zile za nyuma. Mimi nimeangalia vyote. Kwa hiyo tutegemee ushindi mashabiki zangu.
Mwambie neno moja mpinzani wako kwamba sifikirie huyu ndio Abedi Zugo.
Mpinzani wangu wembamba nondo bwana, ila binadamu anashindwa kuipindisha. Kwa hiyo mimi ni mwembamba lakini tuseme kama chuma. Kwa hiyo jiandae sana yani kimwili, kiakili na kiesikolojia. Kwa hiyo bwana, siku hiyo jiandae, siku hiyo
Nitakupa jitu.
tutakupa jitu. Yaani tunaenda kuonesha mchezo na tunaenda kupigana.